Utakuja kujionea kwa macho, utakuja kuniambia kweli dada kaniambia kweli.
Lakini si amesema anakuja kuoa. Wewe ngoja tuone mwisho wake ni nini. Yaani tuone kabisa mwisho wake ni kitu gani. Wewe tulia, huenda labda amepatwa na matatizo na ndio maana siku mbili tatu hizi hujamuona.
Shemeji, samahani kama nitakuwa nakusumbua. Nilikuwa na shida kidogo, naomba unisaidie. Nilikuwa naomba unisaidie kuomba msamaha kwa rafiki yako. Unajua yule rafiki yako sasa hivi hatuelewani, yani hatupo sawa kiufupi. Toka alivyosikia yale maneno ananikwepa, hataki kuonana na mimi, nikimpigia simu hapokei, nikimtumia meseji anijibu. Yaani amekuwa mtu wa kunipuuza, sielewi hata kuna tatizo gani. Nashindwa kumuelewa mpenzi wangu, nampenda sana, bila yeye mimi si kitu kwake. Naomba unisaidie kuniombea msamaha, labda ukienda kumwambia yeye atakuelewa.
Lakini shemeji, ishu ya msamaha kama msamaha, mimi nitakusaidia. Msamaha nitakusaidia, nitamuomba msamaha juu yako. Lakini wewe kama wewe, kama kuna kitu nyuma ya pazia, pengine yeye na mimi hatujui, labda kuna watu wanajua, naomba uepuke nayo, kwa sababu kama kweli atajua, na hata hivyo sidhani kama ameimprove kwamba kuna kitu kama hicho kinaendelea. Sasa kikubwa wewe, kama kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, achana nacho ili asijue kabisa. Mimi msamaha nitakusaidia, nitaongea naye.
Sio hivyo shemeji, mbona mi nimetulia tu, sina tatizo lolote, sio kama nahangaika, sihangaiki, mi nimetulia vizuri tu, lakini simuelewi mwenzangu, yani sijui hata niseme nini, ila tu mimi nakuomba unisaidie, niombee tu msamaha kwa rafiki yako. Kama ukifanikisha hilo, nipo tayari kukupatia kitu chochote na kukupa zawadi nono.
Kwa mimi ninavyomjua yule rafiki yangu, sawa, itakuwa kuna vitu amesikia, na yule kama amesikia, najuaga anajua kupaniki sana. Kuna vitu amereact, ndo maana muelewani.
Na kuomba kaniombee msamaha kwa rafiki yako, kwani nampenda sana na nitakupa zawadi nono kama akikubali msamaha.
Sawa, nitaongea naye. Kwa hiyo nitamkalisha chini, nitaongea naye na tutafikia suluhu. Lakini kama kuna jambo kweli unajua, achana nayo.
Basi sawa shemeji, asante.
Shemeji, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, za saizi.
Safi, kwema?
Kwema.
Shemeji bwana, bora hata nilivyokutana na wewe hapa. Mimi naomba nikuulize. Vipi kuhusu lile swala kuhusu wewe na dada? Umefikia wapi?
Lile swala la kuleta barua.
Ma tunaona kimya. Subiri Ramadhani iishe, Ramadhani imeisha. Sikukuu imepita. Sita ndo hiyo.
Sasa ngoja nikwambie ukweli kwa sababu tumeonana hapa. Nikwambie tu ukweli jinsi ulivyo. Mimi kweli dada yako nilimpenda na niliamua kabisa nimuoe awe mke wangu wa ndoa. Lakini sasa baada ya kukuona wewe tu akili yangu imegeuka kabisa. Yaani akili yangu imegeukia kwako kabisa. Mdogo wako si dada yako wala.
Mimi tena. Sio yeye.
So na kama kuleta barua mimi nitaita pale kwenu barua, lakini sio kwa ajili yake yeye. Nitaita kwa ajili yako wewe.
Hivi unakielewa unachokisema au unaongea tu? Kabisa, yani mwenyewe kabisa unajiona una akili timamu kwa hiko ulichokiongea. Yani mwenyewe unajiona uko sawa kabisa. Yani uache kumuoa dada yangu eti uje utake kunioa mimi. Hivi wewe inakuingia akilini hiyo?
Sasa kwani kuoa kwani maovu kuoa?
Kumbe una lolote? Sasa ndo nimeamini yale aliyokuwa ananiambia dada leo, sasa ndo nimeyathibitisha.
Ah, nakuuliza kwani kuoa maovu?
Kumbe yeye ni mshenzi kiasi hiko eh? Hapana, hapa dada yangu hajapata mtu, yaani hajapata mtu. Kwa hiyo yani dada na mdogo wake, yani wote wawili unawataka wewe.
Sasa ni moyo ushakataa kule unataka wewe, mimi nafanyaje? Namuoa mtu ambaye simpendi. Na kati ninampenda yupo. Namuona. Yaani na usiniite shemeji siku hizi. Hata usiniite shemeji.
Hilo swala halitowezekana, na ukae ukilijua hilo tena. Kuanzia leo hii, muda huu tunavyoongea mimi na wewe, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani au popote pale utakaponiona. Sawa, tuheshimiane. Sijui unanielewa?
Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi toka nimezaliwa unaponiona hapa, sijawahi kukataliwa na mwanamke. Nikimtaka kabisa nimemtaka, sijawahi kukataliwa. So ifaje ule?
Sasa kama hujawahi kumtaka mwanamke akakukatalia, mimi ndo wa kwanza. Cha kwanza, cha pili, wewe unajifanya ustazi, unajua sana dua. Sasa mimi nataka usome hilo dua linifikie mimi, alafu tuone tena. Katika watu washenzi, mimi mwenyewe ni mshenzi. Wewe ukiujua huu, mimi na ujua ule. Nenda kasome hilo dua lako, mimi niko nakusubiri.
Wewe utanitafuta tu. Unijui vizuri na kupigia nuni mbili tu wewe, nuni mbili tu. Unakuja pale unapiga magoti ustazi ustazi. Watu kama maanisha kumuta sana.
Unasikia familia? Unajua issue nzima ile ya shemeji, natakiwa tu umsamehe kwa sababu unajua yule kashajitambua sasa hivi. Vile alivyokuomba msamaha kwa dhati vile alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo wewe kama unamsamehe, naomba umsamehe. Yaishe na mengine yaendelee. Kwa sababu kaka, sawa, hakuna mahakama ya mapenzi. Yaani mahakama ya mapenzi ni wewe na mpenzi wako. Kwa mahakama ya mapenzi ni nyie wenyewe wawili. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo wewe msamehe, achana naye.
Kwa kwambia kitu Jojo. Mimi kumsamehe yule mwanamke. Sijui. Unakumbuka kuna siku tumekaa pale mwanangu kumbe nimepata ile mishe kwa yule mzee kule bondeni.
Nakumbuka.
Tulikutana na mlevi. Akaamua demu si malaya, sijui nini. Mwenyewe sasa mtamu demu ananiforce tuondoke. Nimekuja kuchunguza. Nikagundua kwamba demu anafanya vitu vya ajabu. Sasa unaponiambia Juju mwanangu eti nimsamehe. Unajua mimi sikuelewi Juju rafiki yangu, unanichanganya. Unanichanganya mwanangu. Yaani unanichanganya vibaya sana.
Unasikia? Wewe nikwambie kitu kimoja. Hakuna mahakama ya mapenzi. Kwani umeshawahi kuomba msamaha kabla?
Sawa?
Kama hujawahi kama wewe hajawahi kukuomba msamaha, achana naye.
Hajawahi.
Sasa ndio hivyo. Wewe msamehe kwa mara ya kwanza, pindi atarudia ndio utareact, utajua namna gani ufanye. Hawa ni wanawake. Unajua tena.
Baridi mwanangu, wewe familia, mimi nimelielewa hilo swala.
Sana aminia sana.
Nimelielewa, takaa na takachua fresh. Au sio?
Ndio hivyo.
Baridi mwanangu, sema sasa na wewe naye.
Ah?
Unabidi saizi ufungie, ushakuwa kaka. Unakimbia kimbia tu.
Unajua nini? Hilo sio tatizo ujue. Sema mwanangu, najitafuta kidogo. Unajua tena?
Unajitafuta nini kaka? Unajitafuta nini?
Ah,
Kama kipato unacho. Wewe unakula nini mwanamke ashindwe kula?
hapana.
Basi Firdaus mpenzi wangu. Nimetoka huko nimekuja mpaka kwenu pale. Lengo langu moja tu, yani nilikuwa nataka leo kidogo uje nyumbani basi.
Mimi nije kwako? Hapana, hilo swala kuja kwenu. Maana mara kwanza tulikuwa tunasema Ramadhani. Ramadhani imeisha, sita imeisha. Tupo kwenye mwezi wa kawaida. Lakini toka sasa hivi mpaka dakika hii sioni yani mwelekeo wowote kwamba wewe kuja kutoa hiyo barua wala kutoa mahari. Kuna ndoa kweli hapa?
Zile ahadi zipo.
Process zipo ambazo naendelea kwa sababu Ramadhani hii imeisha jana tu. Imeisha juzi tu hapo, sio muda mrefu. Kwa mimi bado najipanga.
Kwa hiyo kuanzia Ramadhani tu ulisema mpaka kisha Ramadhani mpaka sasa hivi bado unajipanga. Haiwezekani kitu kama hicho unachoniambia kiniingia akilini hata kidogo. Akiniingia akilini kabisa na hizi skendo ninazosikia huko mitaani. Yaani siku hizi siwezi nikakuamini. Uaminifu wangu kwako sasa hivi yani umekuwa ni mchache sana. Siwezi nikakuamini kama mara kwanza. Na hivi maneno ninayosikia kutoka kwako wewe kila ninapopita yananipa hofu katika moyo wangu.
Unajua mtaani pale, hapa mtaani hapa. Watu wengi sana mimi hawanichukulii vizuri. Na ndio maana mara leo wamezusha hili, kesho wamezusha hili. Kwanza
Haya, licha ya hivyo. Siku hizi toka umesha mwezi wa Ramadhani sikuoni na kanzu, sikuoni na kibakashie. Haya, na hapo utaongea nini? Yaani umebadilika siku hizi, umekuwa mtu gani sijui. Nikikwambia na usemo ya kweli unakataa. Haya, siku hizi kanzu umeweka pembeni, kibakashie umeweka pembeni. Sijakuzoea hivyo hata siku moja. Na hapo utaniambia nini?
sasa kama nikuvaa hivi kuna tatizo. Hapa msikitini sinaingia tu vizuri.
Hata kama unaingia lakini sio kawaida yako kuvaa mavazi kama haya, ndio maana nakuuliza. Nikikwambia siku hizi umebadilika, wewe unaniambia niende kwako mimi nyumbani kwako nikafanye nini? Kwako nitaenda lakini muda ukifika. Kwa sasa hivi muda bado kwanza. Unavyotaka wewe ndio utaenda hivyo hivyo. Kwa sababu sitaki kuja kutoa hiyo mahali na hiyo barua. Basi hivyo ndio unavyotaka. Kwa mimi siwezi nikakusikiliza wewe, mimi hutaki kunisikiliza kwa kitu sio kweli. Yaani ndio ninachokwambia.
Bwana dada, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Na iko kitu chenyewe ninachotaka kukwambia, unatakiwa uwe na moyo na uwe na kifua.
Moyo na kifua.
Maana ninachotaka kukwambia ni kizito kuhusu huyo ustazi wako.
Ustazi huyu.
Huyo huyo ustazi, hamna mwanaume pale. Tena ni mshenzi, mshenzi wa kutupwa. Ninavyokuambia, hamna kazi pale. Ustazi mimi amenitongoza.
Ustazi amekutongoza?
Na amesema akileta barua basi ni kwa ajili yangu na sio kwa ajili yako.
Ustazi huyu shemeji yako?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Unasema kweli?
Kweli kabisa, yani yule ni mshenzi.
Mbona unanikanjia panda afu sitaki kuamini kwa kitu unachozungumzia wewe hapa?
Maana amesema amekosea tu kukuchagua wewe. Wewe unaona kuna mwanaume hapa? Sasa ninachokwambia mimi, tucheze mpango
Mazito.
ili uthibitishe hiki ninachokwambia.
Kumbe yule baba wa hovyo kiasi hiko. Ila mimi sitaki hata kuamini unachokiongea hapa kabisa kwamba ustazi shemeji yako wewe akutongoze kweli. Mimi bado sijaamini hapana.
Utaamini vipi mpaka uone? Ndio maana nakwambiaje, tupange mpango ili umuone. Pale hamna mwanaume dada yangu. Yaani mimi nakushauri uachane naye.
Ngoja tuone.
Ni mshenzi mbwa. Anajifanya kuvaa vaa mikanzu, kumbe hana lolote. Anaficha tu ushenzi wake.
So mbona umekuwa adimu sana mtu wangu?
Hamna, mimi mbona niko?
Wewe unamuogopa Bwana Manda eh?
Hamna.
Unaona unamhofia sana siku zote kuonana mimi na yeye imekuwa shida. Sasa leo una nafasi leo tunafanyaje?
Kuhusu nini?
Sasa hivi tutoke twende kidogo maeneo tukafanya mambo yetu.
Lakini hatuchelewa.
Hatuchelewi. Hatuchelewi wala nini.
Asalamu alaykum sasa.